Shirika la Viwango Tanzania TBS limeipa siku 3 kampuni ya uingizaji na usambazaji wa mabati Urhom Company Limited iliyopo Temeke jijini Dar es Salaam kueleza yalipo mabati 2176 yaliyokuwa kwenye orodha ya kuteketezwa baada ya kuingizwa nchini yakiwa chini ya viwango vya ubora na kutofaa kwa matumizi ya kuezekea. Tupate taarifa zaidi.
Meneja wa shehena za bidhaa zinazoingia nchini na kutoka nje, Mhandisi Said Mkwawa ametoa agizo hilo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza kwenye ghala la kampuni hiyo la kuhifadhi mabati hayo wilayani Temeke na kubaini kutokuwepo kwa mabati hayo. Mhandisi Mkwawa amefafanua kuwa taratibu za kisheria zimeanza dhidi ya kampuni hiyo kutokana na kukiuka makubaliano, ambapo kwa mujibu wa taratibu bidhaa zinazokosa sifa ya ubora hurudishwa katika nchi zilikotoka au kuteketezwa hapa nchini, ambapo mwagizaji wa bidhaa hizo alichagua njia ya kuteketeza kwa gharama zake.
Wakati tunaendelea kuteketeza, ambapo mabati haya hapo ya awali yalikuwa ni mabati 125,280, tukaja kubaini wakati zoezi la uteketezaji tulipokuwa tumeshateketeza mabati 34,912 kwamba mabati 2176 hayapo, baada ya kubaini kutokana na akili zetu kama mnavyoziona za shirika la viwango, lakini sambamba na mifumo yetu ya taarifa ambayo shirika limekuwa na mifumo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kubaini hivyo, taratibu za kisheria zimeshaanza, mojawapo kwa kutumia kitengo ambacho kiko chini ya kurugenzi ya compliance, kwamba tumekuwa na utaratibu wa kuingia sokoni na kuweza kuangalia bidhaa zote ambazo hazijakidhi viwango.
Naye mkurugenzi wa maendeleo ya viwango wa TBS David Ndibalema ametoa onyo kwa wafanyabiashara wanaokiuka taratibu za viwango vya ubora na kusema wanarudisha nyuma juhudi za serikali ya awamu ya sita kufungua nchi kibiashara.
Kitendo ambacho kimefanyika kwa muingizaji wa mzigo huu wa mabati, ambapo TBS wakati inaendelea na taratibu za kuteketeza mabati hayo baada ya kugundulika kwamba yakidhi viwango na kugundua kwamba kuna baadhi ya mabati hayapo, ni kitendo ambacho sisi kama TBS tunakikemea vikali na tungependa kuwahimiza wafanyabiashara na waingizaji wa bidhaa kutumia vizuri hivi vibali vya masharti kwa kuhakikisha kwamba wanazingatia yale masharti ambayo yamewekwa kwa wakati wa kutoa vibali hivyo.
Na kamwe serikali haitaacha soko la Tanzania liwe dampo la kuweka bidhaa zisizo na ubora, bidhaa hafifu au bidhaa ambazo hazijazingatia sheria yetu ya viwango.